Francis Mtalaki. Remember that today on the campaign trail, President Uhuru Kenyatta is completing his vote hunting mission at the coast with campaigns in Taita Taveta County. Uhuru will be leading his brigade to the rallies in Taveta, Wundanyi, Voi, Mwatate and Changamwe. Before proceeding to the rallies, Uhuru will be launching the dwelling of the Mombasa to Kwa Jomvu section of the Mombasa-Mariakani Highway. Let me now link up with Francis Mtalaki. Thank you very much for joining us, Francis. Has the president arrived yet, and what is the itinerary like?
Well, good morning, Betty. And the president has not arrived here at Soweni in Taveta constituency. And we understand that the president is scheduled to begin his Taita Taveta tour here at Soweni before he proceeds to Mzima 2, when he's going to commission the water project that is Mzima 2, that is supposed to cater for water for the residents of Taita Taveta as well as the Coast region and specifically Mombasa County. And as you can see behind me, these are the preparations are ongoing, and residents of Soweni in Taveta constituency are streaming in, but we could be able to spot some of the Jubilee leaders led by the candidate for gubernatorial seat, who is the senator for this area, that is Dan Mwazo, together with the area member of parliament from Taveta, that is Dr. Naomi Shaban. But Betty, if you could allow me so that I can speak to some of the Kenyans here so that they can have a feeling of what is happening. Labda unaweza kuanza kwa majina yako na utueleze unatarajia nini kutoka kwa rais akiwa hapa katika kaunti ya Taita Taveta.
Kwa majina yangu naitwa Richard Mande. Kwanza nashukuru kwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kutuletea maendeleo. Jambo la kwanza, Taveta tulikuwa kwanza tumesahaulika, maanake tulikuwa kipindi hicho tunateseka. Kutoka Mombasa hapo unaweza chukua masaa 10 kwenda Mombasa, barabara ilikuwa ni magari anaweza akalala njiani. Kitu cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Uhuru, tumeona barabara, tumeona kwanza ametuletea mashule hapa Taveta, na tunamshukuru kiongozi wetu Mheshimiwa Naomi Shabani kwa kushikana mkono na chama cha Jubilee kuwa pamoja na Mheshimiwa Uhuru.
Na pia swala la ardhi ni swala ambalo labda ni muhimu sana kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, na hasa hapa katika eneo bunge la Taveta kuna maskwota wengi.
Kwa Taveta kulikuwa na maskwata, lakini leo hii tunavyoongea hivi tunamtarajia rais wetu akija anakuja kutupatia title deed. Kwa hivyo sasa hatutaitwa maskwata tena, tutakuwa sisi ni wenyeji na tunakuja kupata hatimiliki zetu.
Labda nimeona mama hapa, niongee na mama. Mama, wewe rais anakuja, unatarajia aweze kuongea kuhusu nini?
Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tunatarajia kama sisi wamama kuna mambo mengi ambayo ametusaidia. Kwanza tumeweza kupata pesa za kusomesha watoto wetu kupitia zile pesa ambazo zilizokuwa zinafichwa huko nje. Miaka hiyo ya nyuma sisi Taveta wamama tulikuwa hatutambuliki, lakini wakati huu wamama tunawika kwa ajili ya kijana wetu Uhuru Muigai. Tena tunasema Kenyatta arudi tena ili tukaweze kutambulika kama wamama wa Taveta.
Na pia kuna masuala ambayo labda wewe una umri wa makamu na umekuwa katika eneo hili. Swala la ardhi limekuwa ni swala ambalo ni muhimu sana kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Maskota ni wengi, si hapa tu katika eneo bunge la Taveta, lakini Taita Taveta kwa ujumla. Unaona serikali inafanya kile inavyostahili?
Serikali inafanya kile ambacho kinachostahili. Tulikuwa maskwata siku za nyuma, tulikuwa tunakimbizwa, hata huyu ambaye ni mzungu aliyekuwa hapa Taveta, mara kwa mara tulikuwa tunakimbizwa tukienda kujitafutia riziki katika sehemu ambayo iliyonyaka, ambayo ni sehemu kubwa, na sisi wa Taveta tukiwa hatuna mashamba. Tulipoingia pale mahali ndani tukiwa tunalima, tulikuwa tunakimbizwa, hata wengine tulikuwa tunaumia, tulikuwa tumebeba watoto wetu migongoni. Lakini saa hii tangu Uhuru Kenyatta alipoingia katika sehemu hii yetu hii ya Taveta na mama yetu Naomi Shabani aliweza kutusaidia na tunalima, tunajipatia chakula mahali pale. Tunamshukuru Uhuru Kenyatta na mama yetu Naomi akaweze kuingia tena miaka 5 ingine ndani ndani ili tukaweze kupata maendeleo katika mahali petu hapa Taveta.
Asante sana. Well, Betty, those are some of the residents of Soweni speaking to us here. A number of issues. Remember that the land issue in Taita Taveta County is one of the serious issues that the Jubilee administration has been issuing title deeds in this area, and they're saying that some of them have been able to receive title deeds, but they feel that the president and his deputy and the Jubilee Brigade, basically they need to do more in terms of the land issue, because it's still a contentious issue here, specifically for the Taita Taveta County. There's also the issue of water, And the residents here have a lot of natural resources that can harvest water, but you'll find that there have been some collision with other counties like Mombasa. A larger portion of water is leaving this area going to Mombasa, and so the Mzima 2, which is going to be commissioned by the president, is going to be key in terms of solving those issues. As well as some of the residents that were speaking about the issues of infrastructure. There is a road that we understand the president is going to launch that is linking Tanzania from Arusha, Holili here, which is next to us, all the way to Mwatate and Voi. And this also is also to try and see if this county can be able to be connected to Mombasa as well as the neighboring country that is Tanzania. Betty. And Voi. And this also is also to try and see if this county can be able to be connected to Mombasa as well as the neighboring country that is Tanzania.
All right, thank you very much, Francis Mtalaki there reporting, and he's going to be talking to us later on in our other bulletins about the president's campaign trail in Taita Taveta County today. All right, let me just